Na janga la COVID-19 limeilazimu serikali kuweka juhudi zake katika kulikabili, na hivyo hospitali nyingi zinaripoti kupungua kwa wagonjwa wanaotafuta matibabu kutokana na hofu ya kuambukizwa au kukamatwa usiku kufuatia amri ya kutotoka nje. Katika kaunti ya Kakamega, Wizara ya Afya ya kaunti hiyo inashirikiana na machifu na polisi ili kusaidia wajawazito usiku kusafirishwa kwa pikipiki wakienda kujifungua. Leila Mohamed anaarifu zaidi.
Tangu alipotangaza Rais Uhuru Kenyatta kuwepo kwa amri ya kutotoka nje kati saa 1 usiku na saa 11 asubuhi, Wizara ya Afya ya Kakamega inaripoti kupungua kwa idadi ya wajawazito wanaoenda hospitali kujifungua. Wengi wao waliamua kujifungua nyumbani kupitia wakunga, na ndiyo wazo lililomjia Doreen Onyango uchungu wa mwana ulipomjia usiku mmoja wiki iliyopita. Saa 1 kasorobo alimkimbilia mkunga kijijini kwao Masaba.
Kushika kwa tumbo, akasema mtoto amefika. Kweli tukatoka mpaka kwa barabara. Vile tulifika nikapata huyu mwami ndiye anakuja, walikuwa wamempigia simu. Sasa kukutana naye hapo, akasema kwanza hiyo masaa tuwezi enda bila barua. Akaenda kwa ofisi akaleta barua na boda, sasa ndio nikaenda.
Kuzalia nyumbani ni dangerous. Dangerous kabisa, both kwa mtoto na mama. Because mama hajui vile mtoto labda amekuja kujia na miguu, huyo mtoto obvious atakufa. Na hata mimi ningependa kuambia wajaribu kusimamisha wakina mama ama wajawazito kuzalia kwa midwives.
Kwa wale ambao bado ni wajawazito, wahudumu wa afya huwahimiza kujisajili katika mpango unaoendeshwa na chifu wa Indangalasia ili kupata huduma hiyo. Chifu Okelo huwapata kina mama hao kupitia manaibu wake. Ili kufanikisha mpango huu, waendeshaji pikipiki 50 waliokaguliwa na chifu hutumiwa.
If these ladies have a problem, they are free. They call the chief immediately, and the chief is able to get in touch with the boda boda, because we have also mapped them to certain boda boda, and the boda boda will respond immediately.
Matungu tuko na ambulance moja na watu wenye wako na mimba ni wengi. Tuko na location 7 in Matungu sub county. So wewe wakati yenye unaangalia tu ambulance labda imeenda Khalaba na mtu wangu ameanza kuumwa. So tuko na list ya bodaboda na tuko nayo per village.
Jumatatu hii tulikutana na Nancy Atieno akijiandaa kwenda katika zahanati ya Indangalasia kwa huduma za kliniki ya wajawazito. Ili kuzuia kina mama kupuuza safari hizi, mhudumu wa afya wa kujitolea huwatembelea nyumbani kuwapa mafunzo.
Mimi kama mwanaafya, jukumu langu kwa mama mjamzito ni kuangalia kadi yake, nione huwa anaenda kliniki kuona anapata chanjo ambazo zinastahili katika hali yake ya kuwa mjamzito, mpaka nihakikisha ameanza kwa muda ambao unastahili, tena amalize katika muda ambao unastahili.
Akiwa hospitalini, wahudumu wa afya wanahakikisha kuwa sheria ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 zinafuatwa. Siku hii atapokea huduma hii chini ya mti penye hewa safi. Wakati wake wa kujifungua utakapofika, atategemea huduma za mhudumu wa bodaboda kama Nehemia, ambaye ni mmoja wale wanaosimamiwa na chifu.
I've written a letter to the CS in charge of security, internal security, Dr. Fred Matiang'i, to look into this issue that how do we deliver, how do we deal with the expectant mothers at this period of the curfew.
Tulihakikishiwa kuwa tutakuwa kwa usalama kwa ajili alituambia tutapatiwa barua ya kututembesha usiku. Tukifika hospitali pia wale wanatupatia barua ambao tunakuhakikisha kuwa tulikuwa na mama mjamzito.
Kina mama wanapofika na kujifungua salama hospitalini hupata huduma nyingine muhimu ya kuboresha hali ya maisha yao na afya ya watoto wao.
Tunawaambia ya kwamba wakimaliza kujifungua, kitu ya kwanza hao watoto, huyo mtoto apate chanjo.
Na sisi kama wanaafya tumejukumika kutafuta pills kutoka kwa dispensary zetu ama facilities zetu pamoja na condoms, ili tuwapatie wamama na wababa Katika muda huu wa curfew.
Baraza la magavana sasa linasema kwamba kuna haja ya vituo maalum vya afya kutengwa ili kukabiliana na COVID-19 ili kuhakikisha kwamba vituo vingine vinatoa huduma nyingine za matibabu kwa Wakenya ambao wanahitaji huduma hizo.
So that the gains that we have made in immunization and in reducing maternal mortality because of the attendance to antenatal clinics, the malnutrition that we have countered because of regular weighing, and other activities like HIV and TB should not be lost.
Leila Mohamed, NTV.